Ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ya kujiamini na kwamba CCM ndio chama kikubwa na tuna matumaini makubwa kwenye uchaguzi ujao, tusibweteke.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa na kukaribisha uongee na wana CCM.
Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Ndugu Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wastaafu Makamu wa Rais mliopo, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Baraza la Wawakilishi na wastaafu maspika mliopo, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa CCM na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Stephen Masato Wasira, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara na wastaafu wote, makamu wenye viti, waheshimiwa marais wastaafu na makamu wenye viti wastaafu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wastaafu mawaziri wakuu, naibu waziri mkuu, Ndugu Emmanuel John Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nikitambua makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wastaafu pamoja na manaibu makatibu wakuu waliopo kazini, wenza wa viongozi, wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya Taifa, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa hapa Dodoma, ndugu viongozi wa jumuiya za chama, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa kimila na machifu mlioko pamoja nasi, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, CCM oye! Tunazima zote. Nawashukuru ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma. Namshukuru pia kwa kutuwezesha kushuhudia chama kikubwa kuliko vyote nchini, chama chetu cha Mapinduzi kikitimiza umri wa miaka 48. Kinatimiza umri huo kikiwa imara zaidi, kikubwa zaidi na kinachotumainiwa zaidi ndani na nje ya Tanzania, barani Afrika na kote ulimwenguni. Hongereni sana wana CCM. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuipongeza Secretariat ya Chama cha Mapinduzi na wote waliosaidiana nao chini ya uongozi wa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Licha ya pilikapilika za maandalizi ya mkutano mkuu maalum na uliokuwa wa aina yake uliomalizika hivi karibuni, Secretariat imeweza kutukutanisha tena hapa Dodoma katika maadhimisho yaliyofana sana. Hongereni Secretariat. Aidha, ni upongeze uongozi wa mkoa wa Dodoma, wanachama wa Dodoma kwa ukarimu wao na kamati ya ulinzi ya mkoa kwa kuendelea kutuhakikishia usalama wetu tukiwa Dodoma. Fanya CCM iendelee kuaminiwa, kuthaminiwa na kutumainiwa ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya ahadi zetu wana CCM inasema kwamba tutaitumikia nchi yetu na watu wake wote, ahadi ambayo tunaitekeleza kwa vitendo na imeifanya CCM iendelee kuaminiwa na wananchi kwa kuipa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aidha, kupitia imani yetu kuwa binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja, CCM imeendelea kuwa tumaini kwa Waafrika wenzetu. Tunapotimiza miaka 48 Nataka niseme kuwa CCM haitabadili itikadi yake ya kutumikia watu wote na imani yake kwamba binadamu wote ni ndugu zetu na Afrika ni moja. CCM oye! Ndugu zangu, kuaminika kwa Chama cha Mapinduzi hakujatokea tu, bali ni matokeo ya jitihada za kushughulikia matatizo ya wananchi kupitia utekelezaji wa ahadi zake zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi. Ahadi za kujenga uchumi imara, kuimarisha huduma za kijamii, kujenga miundombinu mbalimbali na kujenga mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, vyote hivyo vimekuwa ni kete ya imani ya chama ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Tumetekeleza ahadi zetu, wakati mwingine katika mazingira magumu kama ilivyokuwa kwenye kipindi hiki ambapo dunia imekumbwa na changamoto za kiuchumi, janga la Uviko, lakini pia vita vilivyoko katika kanda mbalimbali ulimwenguni. Kwa kuwa CCM inatekeleza ahadi zake tangu mfumo wa vyama vingi urejeshwe nchini miaka 33 iliyopita, wananchi wa Tanzania wameendelea kuwapa dhamana au kukipa dhamana Chama cha Mapinduzi kuongoza taifa letu katika pande zote mbili za Muungano. Tukiangalia kazi tuliyoifanya katika kipindi hiki, ninaamini kuwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 hali haitakuwa tofauti. Watanzania wataendelea kutupa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Pamoja na hali hiyo, tusibweteke. Ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ya kujiamini na kwamba CCM ndio chama kikubwa na tuna matumaini makubwa kwenye uchaguzi ujao, tusibweteke. Tunatimiza miaka 48 katika mwaka wenye vuguvugu la uchaguzi mkuu nchini. Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa. Tuendelee kulinda heshima na imani tuliyopewa na wananchi ya kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, tunapoadhimisha miaka 48 ya uhai wa chama chetu, tuwahakikishie wananchi kuwa CCM imejipanga kuendelea kutoa uongozi thabiti kwa ustawi wa taifa letu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana CCM wenzangu, ndugu wana CCM wenzangu, demografia ya nchi yetu na mabadiliko ya kiteknolojia vinatuonyesha kwamba kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi na hatma ya kesho yake vitategemea sio tu ilichowahi kukifanya zamani, bali inachokifanya leo. Japo historia yetu ina nafasi kubwa sana, lakini haitakuwa kete peke yake ya kutufanya tuendelee kuchaguliwa. Huko tuendako, inatupasa tujipange kupimwa kwa sera, mipango na kazi nzuri tunazozifanya na namna tunavyoleta matokeo au matumaini kwa wananchi. Mwelekeo wetu kwa miaka mingi ijayo utategemea kasi yetu ya kubaini changamoto mpya na kunyumbulika kwa wakati katika kuzitatua. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kimekwisha baini changamoto kubwa ya ajira kwa vijana na inatambua kuwa hii ni changamoto ya dunia nzima. Hivyo tumeanza na mabadiliko kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ili iweze kuwajengea ujuzi na utaalamu watoto wetu. Tunataka elimu inayotolewa kwa vijana wetu iwape ujuzi wa kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao.
Pamoja na mabadiliko hayo ya elimu au sera ya elimu, serikali pia inaweka programu na mipango mbalimbali ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili kuvutia mitaji zaidi ya uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ili vijana wetu waweze kuajiriwa na kujiajiri kupitia mazingira hayo bora ya biashara. Vile vile tunafanya jitihada za makusudi kufanya uwekezaji kwenye sekta ya michezo, sanaa na burudani. Uzoefu kutoka nchi nyingine umetuonyesha kuwa sekta hizi zinatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi na kwa kweli zinategemea au zinatengeneza ajira nyingi rasmi na zisizo rasmi. Aidha, tunafanya jitihada kubwa kukuza ufanisi katika sekta za utalii na kuimarisha uchumi wa buluu kwa kuwa zimeonyesha uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa vijana. Zaidi ya hapo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inabuni programu mbalimbali zinazolenga kumjengea uwezo kijana aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kuajiri wenziwe. Kupitia programu kama za Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT kwenye sekta ya kilimo, mifugo, madini na nyuki, vijana wanajengewa uwezo, wanapewa mitaji na nyenzo za kuweza kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wenzao. Programu na mikakati ya aina hii yenye dhamira ya kutafuta majibu ya changamoto za wakati husika ndizo zitatupa uhakika wa kesho ya chama chetu. CCM oye! Jambo jingine la kutuhakikishia kesho bora ya Chama cha Mapinduzi ni kuimarisha zaidi jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Vijana oye! Haya vijana, asante. Asante vijana. Ni lazima tuwekeze kwa vijana na kuwajengea au kuwajenga kiitikadi ili waielewe vizuri siasa ya nchi yetu na misingi ya kuanzishwa chama chetu. Leo tunapowaona wakina Mzee Kikwete hapa, wakina Mzee Wasira, wakina Nchimbi na mimi mwenyewe na wengine wengi tunaojivunia uongozi wao, wote hao ni matokeo ya malezi mazuri walioyapata kutoka Umoja wa Vijana, pengine watano na Chama cha Mapinduzi. Kesho salama ya chama chetu, kesho salama ya chama chetu na nchi yetu itahakikishwa kwa vijana wetu kujengewa uwezo ndani na nje ya nchi ili waweze kujipanga kitaasisi na waweze kupambana kwa hoja na yeyote mwenye hoja hasi kwetu. Ni lazima Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi iendelee kuimarishwa kimkakati, kwani hawa ni hazina ya chama chetu. Hivyo ni lazima wajengewe uwezo. Vijana oye! Haya, tusikilize vijana. Ni lazima vijana wetu wajengewe uwezo, wapikwe kiitikadi na katika mazingira ya dunia ya sasa. Vijana hawa wakikua ndio wanaoimarisha jumuiya za UWT na jumuiya ya wazazi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Faraja yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kina mtaji mkubwa unaotokana na kukubalika kwake kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya chama chetu. Tuna wingi wa wanachama. Chama cha Mapinduzi sasa kina zaidi ya wanachama milioni 12. Lakini mbali ya wanachama kina wapenzi wengi sana. Lakini jengine tunalojivunia ni upana wa mtandao wetu unaotokana na jumuiya zetu na umadhubuti wake unaotokana Na organization yetu, jinsi tulivyojipanga, jinsi chama kilivyo, ngazi mbalimbali. Hayo ni faida kwetu tukiyatumia vyema. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tutaendelea kujiimarisha zaidi ndani ya chama. Kwenye mkutano mkuu maalum uliopita, tulieleza jinsi tulivyokwisha kukiwezesha chama chetu katika ngazi mbalimbali kwa nyenzo muhimu za kufanyia kazi ikiwemo usafiri. Tunataka kuona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanawafikia wananchi, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Lakini katika hatua nyingine, kichama tumejipanga na matumizi ya TEHAMA ili kukuza mawasiliano au kurahisisha mawasiliano. Chama sasa makao makuu inaweza ikazungumza moja kwa moja kwa kuonana. Katibu mkuu anaweza akashiriki mkutano wa kamati ya siasa kwenye mkoa kwa kuonana na hata kwenye wilaya. Kwa hiyo niwaombe viongozi kutumia mfumo tuliouweka ili kuwasiliana, kupeleka taarifa kwa haraka na kupata taarifa za mapema. Lakini jengine ninalotaka kulihimiza hapa ni chama kufanya vikao vya mara kwa mara kujadili utekelezaji wa shughuli za chama katika ngazi mbalimbali na kuweka mikakati ya ushindi. Tunataka kuona jumuiya za chama zikiongeza uungwaji mkono wa chama chetu kwa kuyafikia au kuwafikia wanajumuiya zao, vijana, wanawake na wazazi kwa njia za kisasa na njia za uhakika. Nataka niwape mfano mmoja ambao umefanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama mwenyekiti niliwatumia wanachama wangu wote message ya kwenda kujiandikisha kwenye madaftari ya kupigia kura kwenye serikali. Na nashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla waliitikia wito ule. Kwa hiyo jumuiya zinaweza kufanya hivyo hivyo kuwafikia wanachama wake. Ulipokea babangu, eh? Asante sana. Kipindi hiki ndugu zangu, kipindi hiki ni muhimu kuongeza kasi ya kuwatembelea wananchi na wanachama wetu na kuwafahamisha kuhusu namna serikali yao ilivyotekeleza ilani ya chama chetu. Ni dhahiri kuwa kila mwana CCM analo la kusema katika kata yake au kijiji chake. Hakuna tulipoacha, kila mmoja analo la kusema. Kila mmoja anazo sababu za kutamba kwa ajili ya utekelezaji wa ahadi za Chama cha Mapinduzi. Tukayaseme mazuri yote yaliyofanywa na serikali yetu. Nilikuwa natupa macho kwenye mabango, nikaona bango la chuo. Bango la chuo linasema mama asemewe. Kwa hiyo kama wanafunzi wamebeba hilo jukumu, niombe viongozi wa chama ngazi zote, twende tukayasemee mazuri yetu. Katika kipindi hiki pia tuhakikishe tunaainisha ahadi zote zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa wananchi na kubainisha zile ambazo hazijatekelezwa ili tuweke mkakati wa kuzitekeleza, na kama haiwezekani basi tuzitekeleze katika kipindi kijacho. Tuwe na majibu ya kueleza wananchi sababu za kutokutekelezwa. Tuendelee na zoezi la kuongeza idadi ya wanachama, tukitambua kwamba wanachama ndiyo mtaji wa chama cha siasa.
Apigwe adui, apigwe, apigwe adui, apigwe! Viva CCM, viva! Viva Dr. Samia, viva! Viva Dr. Hussein, viva! Viva Dr. Nchimbi, viva! Aluta! Mheshimiwa Mwenyekiti, Nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuwasilisha wasifu wa mgombea mwenza, mgombea wa CCM wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Daktari John Alfonso Nchimbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Emmanuel John Nchimbi alizaliwa tarehe 24 Disemba 1971 kwenye familia ya mzee John Alfonso Nchimbi na Bi Selva John Nchimbi aliyepewa jina la Emmanuel, maana yake Mungu yu pamoja nasi. Ndugu Nchimbi ameoa Bi Jani Kijazi na amejaliwa watoto wanne. Elimu na mafunzo. Ndugu Emmanuel Nchimbi alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi ya Keza Kigoma, shule ya msingi Kilimani Iringa, shule ya msingi Changa Tanga, shule ya msingi Kilimanjaro Kilimanjaro na kuhitimu darasa la saba shule ya msingi Oysterbay jijini Dar es Salaam mwaka 1986. Labda wanaweza wakaniuliza kwa nini Dr. Nchimbi amesoma shule tano za primary. Iko sababu ya msingi. Sababu ni kwamba kuhama mara kwa mara kwa kuhamishwa kwa baba yake mzee John Nchimbi, ikiwa mtumishi wa umma na chama kama mwalimu, mkufunzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, askari polisi na katibu wa CCM wa mikoa ya Kigoma, Singida na Dar es Salaam. Mwaka 1987 alijiunga na shule ya seminari ya Uru Kilimanjaro, kisha alihamia shule ya Sangu Sekondari alipohitimu kidato cha nne mwaka 1990. Alipata elimu ya kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari ya Forest na alihitimu mwaka 1993. Mwaka 1997 alihitimu shahada ya juu ya utawala kutoka chuo cha uongozi wa maendeleo Mzumbe, Institute of Development Management IDM Mzumbe, kwa sasa chuo kikuu Mzumbe. Baada ya kufanya kwa kipindi kifupi, alijiunga tena na chuo kikuu cha Mzumbe na kuhitimu shahada ya umahiri ya biashara Master of Business Administration MBA mwaka 2003. Alirudi tena chuo kikuu Mzumbe na kuhitimu shahada ya uzamivu akibobea katika fani ya uongozi na utawala mwaka 2011. Hivyo basi, ndugu Nchimbi ni mwanataaluma mbobezi wa masuala ya utawala. Uzoefu katika ndani ya serikali. Ndugu John Emmanuel Nchimbi ni muumini wa siasa na kazi. Ni kwa sababu hiyo, pamoja na kujihusisha na siasa, amefanya kazi kama mtumishi wa umma aliyeajiriwa kama afisa utumishi na utawala daraja la nne kwenye Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi 2003. Kutokana na uchapakazi wake alipandishwa kuwa afisa na utawala daraja la kwanza. Mheshimiwa Rais wa tatu hayati Benjamin Mkapa alimteua Nchimbi kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mwaka 2003. Alihudumu katika nafasi ya mkuu wa wilaya hadi mwaka 2005 alipogombea na kushinda nafasi ya ubunge jimbo la Songea mjini. Aliteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo mwaka 2006. Ndugu Nchimbi alihudumu katika nafasi mbalimbali za unaibu waziri kama vile mwaka 2006 hadi 2008 naibu waziri wa kazi, ajira na vijana. Mwaka 2008 hadi mwaka 2010 naibu waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Kisha rais wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo Kati ya mwaka 2010 hadi 2012. Mwaka 2012 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani mpaka alipojiuzulu kwa ridhaa yake mwaka 2013. Aliendelea kuwa mbunge na sehemu muhimu ya uchaguzi wa mwaka 2015. Hakugombea nafasi ya ubunge baada ya kutumikia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa wananchi wa jimbo la Songea mjini kwa vipindi viwili kutoka 2005 hadi 15. Mwaka 2017 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil na kusimamia nchi za Argentina, Trinidad, Tobago, Barbados, Chile, Colombia, Guyana, Jamaica, Peru na Venezuela. Baadaye mwaka 2022 aliteuliwa kuwa balozi nchini Misri akisimamia pia nchi za Jordan, Palestina, Iraq, Libya na Lebanon. Uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Nchimbi ni zao la Chama cha Mapinduzi. Alianza kujishughulisha na kazi za chama akiwa na miaka 6 tu pale Chuo Kikuu cha Chama Kivukoni, sasa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Alijiunga na chipukizi wa CCM na kisha Aprili 1983 akiwa darasa la 4 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Kigoma. Aliendelea kujihusisha kwa karibu na harakati za kisiasa za Chama cha Mapinduzi mpaka mwaka 1997 alipochaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa NEC akiwa mgombea mdogo kuliko wote katika uchaguzi huo. Mwaka 1998 Balozi Emmanuel Nchimbi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na alihudumu katika nafasi hiyo hadi mwaka 2008. Viva vijana, viva! Pamoja na kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali, ndugu Nchimbi amekuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa miaka 15 na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa NEC kwa miaka 20. Ndugu Emmanuel ni sehemu ya maamuzi makubwa yaliyofanyika kukijenga na kuimarisha Chama cha Mapinduzi ili kuendelea kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Ni muumini wa siasa za maendeleo asiye na makando kando wala mwawa. Ndugu Nchimbi alithibitishwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu tarehe 15 Januari, kikao kilichofanyika Zanzibar mwaka 2024, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Ndugu Balozi Emmanuel John Nchimbi ni mwanazuoni, mwanadiplomasia, mwanasiasa, mtendaji na kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwa msingi huo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuteuliwa na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuwa mgombea wa CCM wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2025 alimpendekeza kuwa mgombea mwenza wake, na kwa kauli moja kamati kuu ya halmashauri kuu na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ulipitisha jina la Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza tarehe 19 Januari 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa sana naomba kuwasilisha kwako wasifu huu. Vile vile na kwa sasa na kwa unyenyekevu mkubwa sana Napenda kumtambulisha mchezoni na kumkaribisha Balozi Daktari Emmanuel John Alfonso Nchimbi aje kusalimia. Mgombea mwenza mteule, naomba usogee ili kuweza kuwasalimia wananchi.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Bara Mheshimiwa Stephen Masato Wasira, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, viongozi wa dini, viongozi wote mlioko katika eneo hili, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana niseme la kwanza, Mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana kwa imani na heshima kubwa ulionipa ya kunipendekeza, kwanza kunipendekeza kuwa katibu mkuu wa CCM, lakini sasa kunipendekeza kuwa mgombea mwenza mteule kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina maneno mazuri yanayobeba hisia ya shukurani yangu kwako kwa imani kubwa ambayo umenipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii vile vile kipekee kuwashukuru wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM ambao kwa kauli moja waliunga mkono uteuzi wako. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ambao walionyesha dhahiri kuridhika na uteuzi wako na kuunga mkono. Na washukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025 ambao chini ya uongozi wako umefanyika kwa umahiri wa hali ya juu, unatupa jeuri ya kuwa tayari kuendelea kufanya kazi chini yako. Nina imani kwamba nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kazi unayoifanya hairudi nyuma, kuhakikisha kwamba nakusaidia kwa nguvu na uwezo wangu wote. Kwanza kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo katika uchaguzi unaokuja, lakini pili kuhakikisha kwamba kasi ya maendeleo uliyoianza tunaizidisha maradufu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tunayo fahari kufanya kazi ndani ya chama hiki, chama kilichoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, chama kilichoasisiwa na mzee Aboud Jumbe, vyama vyetu vya TANU na ASP, chama ambacho kimebeba maono ya wazee wetu waasisi wa chama chetu, chama ambacho kimeendelea kupigania matumaini na ndoto ya viongozi wetu waliotangulia. Mwenyekiti, tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu tusikuangushe na tusiziangushe ndoto za wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ambao kama wangekuwepo leo wangesikia faraja kuona chama walichokiasisi kimeendelea kuwa imara, lakini vile vile kimeendelea kuwa mtetezi wa Watanzania, kimeendelea kuwa mpiganaji wa Watanzania. Tunasikia fahari sana kufanya kazi chini ya chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kufika katika hatua kama ya leo bila watu wengi kushiriki katika makuzi yetu. Kwenye mkutano utakaouitisha mwezi Mei au Juni nitaongea kwa kirefu, lakini kwa leo kwa kifupi tu nawashukuru ndugu, marafiki, wana CCM na Watanzania wote ambao kwa dua na maombi yao Chama cha Mapinduzi kimefika hapa, lakini mimi pia nimefika hapa. Nawaomba viongozi wa dini, nawaomba Watanzania muendelee kutuombea, Rais wetu ana dhamira ya kweli ya maendeleo ya nchi yetu. Anahitaji maombi na dua zenu, na sisi wasaidizi wake msitusahau kwenye maombi haya. Nashukuru sana.
Wa mteule wetu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana makamu mwenyekiti.
Makofi kwa Samia, piga makofi. Makofi kwa Tanzania, piga makofi. Makofi kwa Suluhu, piga makofi.
CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kazi yangu hapa ni kuwasilisha wasifu wa mgombea mteule wa CCM kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2025 ambaye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ili msipoteze utamu, naomba msikilize wasifu wake. Kwanza, maisha yake. Ndugu Samia Suluhu Hassan alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja, na aliolewa na Bwana Hafidh Ameir na amejaliwa watoto wane, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Elimu na mafunzo. Ndugu Samia Suluhu Hassan alipata elimu na mafunzo katika shule na vyuo vifuatavyo. Elimu ya msingi. Ndugu Samia Suluhu Hassan amesoma katika shule ya msingi ya Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja, kuanzia mwaka 1966 hadi 1968. Shule ya msingi Ziwani, mkoa wa Kusini Pemba, mwaka 1970. Shule ya msingi Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, mwaka 1972. Elimu ya sekondari. Amesoma katika shule ya sekondari ya Ng'ambo Zanzibar mwaka 1973 hadi 75. Shule ya sekondari ya Lumumba Zanzibar mwaka 1975 hadi 76. Elimu ya juu. Amesoma na kupata stashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar mwaka 1983. Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe IDM, masomo ya juu katika utawala wa umma mwaka 1993 hadi 83 hadi 86. Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987 na vilevile taasisi ya elimu ya Southern African Management Institute ESAMI mwaka 1991. Astashahada ya utawala katika taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India. Alafu chuo kikuu cha Manchester kilichoko Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Stashahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi wa jamii kutoka programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire, Marekani. Tunuku za udaktari wa falsafa. Kutokana na uwezo wake wa kuaminika na kusimamia mageuzi katika maeneo ya uchumi, siasa na maendeleo ya jamii ndani ya kipindi cha miaka 4.5 ya uongozi wake, Ya uongozi wake ametunukiwa shahada za heshima za udaktari wa falsafa katika vyuo vikuu sita, vitatu vya ndani ya nchi na vitatu vya nje ya nchi. Uzoefu wa ndani ya chama. Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu kuanzia mwaka 2002 hadi sasa. Mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar, mwakilishi wa viti maalum mwaka 2005. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2021 hadi hivi sasa. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 1987 hadi hii leo. Uzoefu ndani ya serikali. Kwanza alianza kuwa karani masijara 1977 mpaka 83, afisa mipango rasilimali watu mwaka 1987 hadi 88, waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2000 mpaka 2005. Waziri wa Utalii, Biashara na Uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2005 mpaka 2010. Aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano mwaka 2010 hadi 2015. Makamu mwenyekiti wa Bunge lililojadili Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania mwaka 2014. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 hadi 21. Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 21 hadi leo. Uzoefu katika taasisi na majukwaa ya kimataifa. Ni mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar mwaka 71, 91 mpaka 94. Mwanachama wa Lions Club Zanzibar mwaka 1991 mpaka 98. Mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996. Katibu mtendaji wa Jumuiya ya Taasisi Zisizo za Kiserikali Zanzibar mwaka 95 hadi 2000. Mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote mwaka 1996 hadi 2000. Mtumishi katika shirika la mpango wa chakula duniani World Food Program mwaka 1989 hadi 97. Mlezi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar mwaka 1997 mpaka 2000. Mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa, yani Parole Committee ya Zanzibar mwaka 2001 mpaka 2010. Mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi akiwakilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 hadi 17. Mjumbe wa kamati ya wakuu wa nchi wa serikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Championi wa jukwaa la kizazi chenye usawa. Championi wa jukwaa la vijana na wanawake katika biashara. Mjumbe wa mtandao wa viongozi wanawake katika Afrika. Tuzo katika medali za kimataifa. Tuzo ya Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Tuzo ya heshima Ya Pine Africa kwa kutambua mchango wake katika kuendeleza sekta ya utalii barani Afrika. Tuzo ya ujenzi wa barabara na Babaki ndiye. Tuzo ya mwongozaji bora wa watalii iliyotolewa na taasisi ya kimataifa International Iconic Awards. Tume ya Care Impact Award ya Global Leadership. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametajwa katika jarida la Forbes mara mbili kwamba ni mtu mwenye ushawishi kati ya watu 100 duniani. Mafanikio ya CCM katika uongozi, kujenga na kuimarisha mazingira bora ya uwezeshi kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kukua kwa uchumi, kutengeneza fursa kwa ajira kwa vijana na kuinua ubora wa maisha ya wananchi, kuendeleza ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati nchini yenye tija na maendeleo, ukiwemo mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere ambao tayari umeanza kuzalisha umeme na umekomesha tatizo la mgao. Kukamilika kwa ujenzi wa kuzinduliwa daraja la Tanzanite lililoko Dar es Salaam, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya reli ya kisasa SGR ambayo imeshajengwa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora Singida, ukichanganya na zile reli zinazojengwa kwa ajili ya kupishana kilomita 720. Kazi inaendelea. Kuendeleza jitihada ya kufufua shirika la ndege ATCL na kununua ndege mpya 16. Kukuza na kuendeleza sekta ya utalii katika ubunifu wake kupitia Tanzania Royal Tour ambayo yeye mwenyewe alishiriki. Kuimarisha amani, utulivu na maridhiano kitaifa chini ya falsafa ya 4R. Kutengeneza ajira zipatazo milioni 8 kupitia sekta binafsi na ya umma hapa nchini. Kwa kushirikiana na SMZ amechukua hatua za kuimarisha muungano wetu kwa kiwango kikubwa. Hitimisho. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuendeleza mafanikio yote yaliyofikiwa katika awamu zilizopita na kulipeleka taifa letu mafanikio makubwa zaidi chini ya kauli mbiu ya kazi iendelee, ambayo imejengwa kwenye falsafa ya kudumisha na kuendeleza mabadiliko, utulivu, maendeleo endelevu na mabadiliko chanya. Huo ndio wasifu ambaye tangu nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, leo ni siku 17, na kwa muda wa siku 17 nimeanza kwa kutembelea mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Geita na Mara katika siku hiyo. Nilipokuwa katika mikoa hiyo nilipewa salamu na wananchi kwamba wanaunga mkono mapendekezo yaliyo na maamuzi ya mkutano mkuu maalum uliofanyika hapa Dodoma. Lakini kwa sababu watu walikuwa wengi sana, nilipigiwa simu na chombo kimoja cha habari kuniuliza kama ndio kampeni ilikuwa imeanza, na mimi nikawaambia kampeni itakuja baadaye, sasa hivi tuna testi mitambo. Na Nataka niwaambie mitambo inaendelea vizuri, na katika kutesti unafunga hapa na pale kama kuna tatizo, lakini hali ya wananchi wanaunga mkono kwa dhati mapendekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupewa mitano. Nikisema Samia mseme mitano. Sasa wako rafiki zangu wale wanasema CCM imekaa sana, na mimi jibu langu rahisi tu, tulipatana na nani, tukae kwa muda gani? Na ili mradi tunaendelea kuongoza Tanzania kwa kutumia ridhaa ya Watanzania, hakuna mwenye haki ya kutuhoji juu ya kuwepo kwetu. Baada ya maelezo hayo, ninawasilisha wasifu wa mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Piga makofi kwa makamu mwenyekiti Stephen Wasira.
Na kazi kubwa sana aliyoifanya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na amezungumza mambo mengi, mojawapo kipaumbele chake hivi sasa ni kuhakikisha kwamba anakuza michezo. Anasema kwamba michezo ni moja ya sehemu ambayo inatoa ajira lakini vile vile sio kutoa ajira tu na kutangaza nchi namna hiyo. Sasa gari tayari limekwisha anza namna hiyo, wakipunga mkono kuashiria kwamba upendo, amani, vile vile pia shughuli jinsi zilivyofana hapa ni msafara huo. Msafara huu mtazamaji wa TBC1, mbele ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgombea mwenza, lakini na gari linalofuata nyuma ni Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye naye pia akiwapungia kwa pamoja. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho tunajivunia kutokana na umoja, mshikamano, chama ambacho kilikuwa kikijali wanachama wake, wananchi kwa ujumla, lakini vile vile chama ambacho kimedumisha amani, umoja na amani. Kwa kweli ndio ngao yetu kubwa tunayojivunia kwa chama hiki cha Mapinduzi. Watu bado ni wengi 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 katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mjini Dodoma, ambapo wameshuhudia maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji, sherehe ambazo zimefana kwa kweli, wameandika historia, haijawahi kutokea kutokana na yale yote yaliyoshuhudiwa katika sherehe hizi za leo. Tunajivunia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tumeshuhudia maendeleo makubwa yakifanyika ndani ya kipindi kifupi sana, na Watanzania wameonyesha imani kwamba 2000 wanachama hasa wanachama kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao uliridhia kwa kauli moja na kwamba mwenyekiti wake na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Oktoba kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na urais utakaofanyika mwaka huu 2025. Na kama ulivyoelezwa leo ni kwamba chama hiki kina wanachama zaidi ya milioni 12, wanachama zaidi ya milioni 12 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ina mtaji mkubwa, na hicho ndicho wanachojivunia na kwamba wamejipanga kwa kweli. Tuna kila sababu pia ya kufurahia yale yote yanayotekelezwa kwa ajili ya Watanzania, hasa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongoza na kuielekeza serikali.
Serikali iliyoko madarakani kuhakikisha kwamba inatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mgombea pamoja na mgombea mwenza, lakini vile vile mgombea kwa upande wa pili kule serikali ya mapinduzi ya Zanzibar wanaendelea kuzunguka na wanachama wakifurahia, wanawapungia mkono, kutoa shukrani pia kwa jinsi ambavyo sherehe hizi zimefana. Na zimefana ni kwa sababu pia wapenzi wanachama wa chama hiki wamejitokeza kwa nguvu kubwa na wameonyesha umoja na mshikamano katika kutimiza, kufanikisha sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 48. Kama nilivyokueleza tangu awali, hapa nilikuwa peke yangu. Kama kawaida nilikuwa na pacha wangu ambaye pacha wangu huyu mimi na yeye tumeshuhudia mengi. Bila shaka hata wewe mtazamaji pia umeshuhudia mengi yaliyojiri katika uwanja huu wa Jamhuri. Moja kwa moja usikie mawili matatu kutoka kwake pia.
Asante sana Amina, na kweli unasema Watanzania wanaotutazama kupitia runinga na wanaosikiliza kupitia TBC Taifa watakuwa wanayapata mengi sana, na walioko katika uwanja huu wao ni zaidi kwa sababu wako kwenye eneo la tukio. Ni kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Emmanuel Nchimbi na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi wapo kwenye mzunguko wakizunguka uwanja huu kuwashukuru wanachama cha Mapinduzi kwa kuacha shughuli zao asubuhi wakaja hapa bila kulazimishwa, lakini pia kwa mapenzi mazito sana yakaja kuiunga Chama cha Mapinduzi mkono na kushiriki na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Peperusha nione bendera kijani, peperusha nione bendera kijani, peperusha nione bendera kijani, peperusha nione. Tuzipeleke, tuzipeleke bendera, tuzipeleke bendera, twende nazo, twende, twende, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, twende tena kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Twende wote, piga makofi, piga makofi, piga makofi, makofi ya Samia, piga makofi, makofi ya Nchimbi, piga makofi, makofi ya Mwinyi, piga makofi. Nasema bendera juu, pepea juu,
Bendera juu, bendera juu,
Samia juu na Nchimbi juu juu,
Samia juu, Nchimbi juu,
Sheikh Mwinyi juu, Zanzibari juu,
bendera juu, bendera juu,
na bado tuko naye, tunaenda naye,
bado tuko naye, tunaenda naye,
2025 tunadunda naye,
bado tuko naye, tunaenda naye.
Sasa tunyanyua bendera zetu za kijani juu, nyanyua bendera kijani juu, nyanyua uwanja mzima bendera kijani juu, nyanyua juu, tuzipeleke kushoto, tuzipeleke kulia, tuzipeleke kushoto, tuzipeleke kulia, tuzipeleke kushoto, tuzipeleke kulia, tuzipeleke kushoto. Nasema mambo ni mangapi?
Jambo ni moja,
Rais ni wangapi?
rais ni moja,
Kutoka chama gani?
Chama cha Mapinduzi,
Alelelelelele,
Chama cha Mapinduzi,
ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Kwa kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais. Mwenyekiti wetu yuko wapi? Waoneshani wamuone. Mwenyekiti wetu yuko wapi?
Na Hussein Mwinyi na Mama Samia wapungie bendera, waione bendera, wapungie mikono, waione mikono, wapinzani wale waione mikono, waone wajembe wetu 2025 ndio wachagua, wapigia kura.
Naomba jukwaa kubwa tusimame tuwapungie mkono.
Tusimame tupunge mikono, tusimame tupunge mikono. Punga mikono, nasema wote lazima.
Mtazamaji wa TBC, sisi kama shirika la utangazaji nchini tunaendelea kukushukuru kwa kuwa nasi kwa kutega sikio na kusikiliza makao yako jijini Dodoma, ambapo amefungua siku kumbukizi ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Wana CCM kwa wiki nzima wakikongamana hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya uendeshaji wa chama chao, mikakati na jinsi ya kuenenda huko mbele ya safari kuelekea uchaguzi mkuu. Na hapa mwenyekiti wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan amewaasa wana Chama cha Mapinduzi na wana CCM kuhakikisha kwamba wanaenda vijijini, wanaenda kukutana na wanachama, kuendelea kuhamasishana juu ya utendaji kazi wa shughuli za chama, lakini pia kujiandaa na uchaguzi mkuu. Akisema yeye pamoja na wasaidizi wake atahakikisha kwamba uchaguzi unakuwa mzuri usiokuwa na mawaa. Kwa hiyo ni kwenda tu kuhamasishana kwa jinsi alivyowaambia wale wasaidizi wake wahakikishe wanaenda kuzungumza na wananchi kule na kuwahamasisha kwenye zoezi la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura kwa wale ambao hawakujiandikisha waende wakajiandikishe. Kuna wale vijana ambao wanatimiza miaka 18 nao wakafanya hivyo ili waweze kupata haki ya kwenda kupiga kura, kuchagua na kuchaguliwa, kwa sababu hii ni haki ya kikatiba. Lakini pia amesema nguvu kazi ya vijana CCM itaweka mikakati yake ya kupanua wigo wa kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana vijana katika maeneo mbalimbali ya.